Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanasalimianaje? Rudia tena.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbe Waislamu wanapokutana sehemu yoyote ile wanamkuana kwa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake haya.
Haya ni maneno ya Kiarabu,
Sasa tunaambiwa haya maneno ambayo tumesalimiana ni maneno ya Kiarabu.
maana yake ni
Sasa maana ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh maana yake nini?
amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu,
Kumbe maana ya assalamu alaikum ni amani ya Mwenyezi Mungu ifanye nini?
iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake na baraka zake ziwe juu yenu na baraka zake wanaosalimiwa.
Maliza. Maliza. Sasa yule ambaye anasalimiwa, kwa mfano nimewasalimu nyinyi, anastahili ajibu nini?
Hujibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh,
Kumbe naye anarudisha wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana
ikimaanisha nanyi ya amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake.
maana yake amani na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe juu yake. Si ni kweli mwalimu?
Ndio.
Tumepata maana ya salamu alaikum, maana yake nini?
Ni amani iwe juu yenu.
Iwe. Kwa hiyo hii salamu ilikuwepo toka mwanzo au ndio imeanza leo? Si ni kweli mwalimu?
Ndivyo.
Haya, nisaidie kitabu kinaitwa Yohane 20:19.
Qurani 20 ngapi?
Yohane 20:19 mwalimu.
Yohana, kitabu ni cha Yohana ngapi?
20:19 inasemaje?
Wacha tufike haraka haraka.
20:19.
20:19 kitabu cha Yohana. Yohana 20:19 inasema hivi kama ilivyoandikwa, inasema
Inasemaje? Ikawa
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
jioni, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walikuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
wamefanyaje? Kwa nini? Alafu aliyekuja nani?
Akaja Yesu. Yesu Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Alikuja nani? Akafanya nini? Akawaambia, Kumbe Yesu amsalimia nani?
Alisalimia wanafunzi ya kwamba assalamu alaikum, amani iwe kwenu.
Sasa baada ya hii salamu, hawa mitume wawili Muhammad na Yesu walituhusia nini? Si ni kweli?
Na
Baada ya kujua kwamba mtu unatakiwa usalimiane assalamu alaikum, kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, si ni kweli?
ndio.
Sasa haya mitume walituambia nini? Nisaidie kwanza Qur'ani 24:27.
Qurani 24 ngapi?
27 mwalimu wangu.
24:27 inasema hivi.
Inasemaje?
Wacha tufike 24:27 inasema hivi mwalimu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
24.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, msiingie nyumba ambazo si nyumba zenu mpaka muombe ruhusa, mpige hodi na watolee salamu waliomo humo.
Enyi mlioamini, teremka. Alafu
Hayo ni bora kwenu.
Kumbe ukiingia kwa nyumba ya mtu unatoa nini?
Mnatoa salamu,
Na salamu yenyewe tumefundishwa ni nini?
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh,
Kwa Kiswahili amani iwe kwenu.
na amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu.
Si ni kweli?
Naam.
Sasa Yesu anasema nini? Nisaidie Luka 10:5.
Luka 10:5, kitabu cha Luka 10:5 inasema hivi.
Inasemaje?
Luka 10:5 imefika, inasema hivi kama ilivyoandikwa, inasema
Inasemaje? Inasemaje mwalimu wangu?
na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Na nyumba yoyote fanyeni nini? Kumbe ukiingia kwa nyumba ya mtu unamsalimiaje?
Amani huwe humo,
Kumbe unasalimia asalamu alaikum. Si kweli?
unawasalamia assalamu alaikum.
Anisaidie 11:29 Mathayo.
10 na ngapi?
11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 11:26 inasema hivi.
29 mwalimu wangu.
29 inasema hivi. Inasema hivi 29 inasema, jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni tabia yangu.
mujifunze kwangu.
Kumbe tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Na Yesu alisalimianaje?
Assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Maana yake kwa hivyo kama unamfuata Yesu unastahili usalimianaje?
Assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Maana yake haya, shika hilo leo.